Nani polisi tukakuweke rumande. Kwanza hapo una 200,000. Nikamwambia mimi sina 200,000 kwa sababu nina vifaa halali. Naamini wilaya yangu na bwawa liko kwetu. Mimi sikutambui. Akasema sasa utanitambua. Kaa hapo. Konda, shuka na wewe. Kwa nini ulipakiza samaki? Konda naye akashuka. Wale abiria kwenye basi wanataka kuondoka. Nilipanda rakibu. Gari ikapigwa moto. Konda nikaachwa naye pale. Konda amekazana, mama, toa hiyo 200,000 sasa mimi nachoka. Nikamwambia mimi sina 200,000. Konda akasema basi mimi nina 50,000, na toa 50. Nikatoa 50,000, Konda naye akatoa 50, ikawa laki, wakachukua askari wa Same. Nikamwambia sasa hivi hapa mmesema ni feki. Kwanza nikambetua vile vyeti vyangu. Nikamwambia nipe.
Kwa hiyo waliwapa risiti ya hiyo 100,000.
Nikamwambia nipe risiti. Hii si feki. Wewe una original, nipe. Akasema mama, una kiburi. Tembea mbele. Kwanza ngoja tukusimamishie gari uondoke. Una kero sana. Kuanzia sasa msipitishe samaki hapa. Hivyo vyeti vya ushuru na leseni ni feki. Kwa hiyo mbunge, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Kila kitu tutafanya, kura tutakupa. Maliza kesi ya Same.
Na eneo lilikotokea, nina imani yangu kwamba uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro utachukua hatua dhidi ya hao waliochukua shilingi 100,000 kwa dada yetu Mwanaima na kumsukuma bila kumpa risiti, ili hatua zichukuliwe na tupate habari hatua zimechukuliwa na iwe mwisho. Hatutaki tena kusikia hilo jambo. Tuko live, habari zifike na mimi nitaendelea kulifuatilia. Hiyo utaratibu hatukubali. Mwanga tunakaa kwa amani, Tanzania tunakaa kwa amani, hakuna mvunja sheria yote anayeruhusiwa kumbughudhi mwananchi. Hilo tuko wazi na mimi nitalifuatilia sana.